Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada CAREN Simba pamoja na Juma Lokole. Ila Juma Lokole bwana, Juma Lokole ana visa kweli kweli. Juma Lokole anadai kwamba anawahurumia sana watu wa Yanga kwa sababu wachezaji wao wameingia cha kike. Wachezaji wao starehe ndo wanatanguliza mbele kuliko kujiweka sawa kimpira. Unaona bwana, wanatanguliza starehe sana. Kina Aziz Ki wanatoka na kina Hamisa, kina Pacome wanatoka na kina CAREN Simba. Sasa Juma Lokole alivyo mnafiki, amepost hapa video bwana akiwa na CAREN Simba. Anasema niko na bosi hapa jamani, nimekuja kuokota. Wanacheka, wanafurahi kweli kweli. Manake Juma Lokole ni kama anawaonesha watu kwamba jamani huyu hapa kwamba jamani huyu hapa CAREN Simba, mtu ambaye anaharibu wachezaji wa Yanga. Sasa Juma Lokole hapa nitawekea video, yeye amekuja tu na kuandika kwamba ila mimi nimemaliza vijumba vyote vya wasanii mji huu. Anasema ila mimi nimemaliza vijumba vyote vya wasanii mji huu. CAREN Simba, nakupenda sana baby, una roho nzuri. Unaona bwana, hebu tumsikilize hapo
Niko na tajiri tajiri, ana baya jamani, nipo huku nakula upepo, nakula upepo, no stress. Nimekuja kuvuta, nimekuja kuvuta. Mtoto mzuri, ana chunusi, ana harara, ana tajiri jamani, maisha ndo haya haya, mtajijua wenye, mtajijua na shida zenu. Niko na tajiri tajiri, ana baya jamani, nipo huku nakula upepo, nakula upepo, no stress. Nimekuja kuvuta, nimekuja kuvuta. Mtoto mzuri, ana chunusi, ana harara, ana tajiri jamani, maisha ndo haya haya, mtajijua wenye, mtajijua na shida zenu.
wanavyozungumza. So kama ambavyo tumetoka kuwasikiliza, huyu akaja akasema kwamba nasemaje, Esma Platnumz akaja akasema kwamba Simbea Simbea. CAREN Simba akaja hapa tu akaweka emoji za kushukuru na love. Kwa sasa kwamba Divana ndo wewe au Lulu Diva, akaja akasema wewe ni mzuri bwana CAREN Simba. Kwa sasa kwamba mimi siku au ukinipa CAREN Simba anafia kwenye kifua chako kwa raha. Huyu akaja akasema muulize kwa nini Pacome anacheza chini ya kiwango. Huyu akaja akasema kulibeba kalio hilo mchezo nini? Nguvu zote zinatoka wapi? Huyu akasema kwamba kazi kutubemendea tu wasanii pamoja na wachezaji wetu. Kwa sasa kwamba wasanii gani tena au ndio kuchanganyikiwa? Kwa sasa kwamba yeye mwenyewe anabemendwa. Huyu akasema kwamba kavurugwa, Yanga hawana subira. Kwa sasa kwamba nishavurugwa, kumbe ni wachezaji jamani, sio wasanii. Kwa sasa kwamba huyu naye ukute kaenda kujua yupo naye au kwamba yupo naye au hayupo. Anasema kwamba afanye yake, wamwache CAREN Simba. Kwa sasa kwamba jamani, umeongea kwa uchungu sana isee. Kwa sasa kwamba mbwa huyo anatuharibia wachezaji wetu. Kwa sasa kwamba waganga wanao waendea kwamba waganga wanaowaendea wataacha kuharibia. Ndio maana Diva aliweka live. Ana maana gani huyo? Au akaja akasema pia kwamba mwambie tunashukuru kwa kazi yake kwa Pacome. Wana Simba tunasema asante sana, hatuna cha kumlipa. Aise, kwamba wana Simba wanasema asante sana CAREN Simba, hatuna cha kukulipa. Huyu akaja akasema kanyaga mali hiyo. Unacheka cheka tu mzee baba. Unamwambia Juma Lokole. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba Juma wewe ni Yanga usicheke hivyo bwana. Huyu akaja akasema pia kwamba anajisahaulisha huyo. Kwa sababu kwamba muda wetu wa taifa, kwamba Yuda wetu wa taifa tunakupenda sana wenzio.
Kwa sababu kwamba mke wa tajiri Fred Vunjabei. Au akaja akasema pia kwamba unaisoma komenti hii, Mungu akubariki, na wewe ununue TV yako. Unaharibu kwamba uharibu remote uje nikuuzie nyingine. Kwa sababu kwamba mwanafunzi wa Yesu aliyebaki duniani kati ya wale 12 ni Juma Lokole. Huyu akaja akasema pia kwamba da, ila Juma Lokole anasema kwani ilikuwa na ulazima gani wa kwenda leo kwa CAREN Simba? Kwa sababu kwamba yani na kataka kwamba katoka kuwasema. Huyu akaja akasema kwamba mnafiki sana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba Yanga bingwa inafungwaje? Kumbe Karen anajua namna ya kuifunga. Kwamba Yanga bingwa inafungwaje? Kumbe Karen anajua namna ya kuifunga. Pokea maua yako dada. Yakaja akasema kwamba jamani, wewe ni Yuda walai Juma. Huyu akaja akasema kwamba anasema kaa makini au kija mchezaji hapo mchukue ka video kasiri alafu tutumie, tunakuamini sana Juma Lokole. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba anasema hufai Juma Lokole. Kwa sababu kwamba Juma, siku ukikua mbabu au wajukuu zako watakoma kwa kamba na unafiki. Yaani da Juma Lokole hunaga udugu, kesho tu ukisikia jipya la tajiri mbona mchambo unakuwa hapo hapo. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wewe ni mbea alafu kijana. Kwa sababu kwamba aliyeona mic ya ICU aseme. Huyu akasema kwamba kwani humu hakuna mshangazi anione. Huyu akaja akasema pia kwamba huyu kamkausha Pacome Dadek, hana kitu tena uwanjani. Kwa sababu kwamba wewe siku yako ya kusutwa itafika tu. Anasema wewe penda vijumbani kwa watu. Huyu akaja akasema pia kwamba unapenya meno brown juu, umeshikwa kamdevu, sisi tuko na kina Vera hatuna. Jamani huyu sijui ameandika madudu gani. Yakaja akasema kwamba kesho namgeuka shwa. Yakasema kwamba umeenda kwa ajili ya umbea tu, huna lolote wewe. Yakaja akasema Karen, kuwa makini sana, usiwe mgeni na Juma Lokole. Sisi Juma Lokole tuna manya vizuri. So anamwambia CAREN Simba kwamba asiwe mgeni wa Juma Lokole. Juma Lokole ni mtu ambaye haaminiki. Huyu akaja akasema da, ndio anawaliza. Huyu akasema kwamba kanyaga mali hiyo Juma Lokole. Anasema kwamba acha uzembe. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema mpaka wakuue Juma Lokole, ukitoka hapo unamsema kesho redioni. Mjinga kweli. Kwa sababu kwamba Juma filter hizo we haya. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Pacome yuko wapi jamani? Alafu akaweka emoji za kucheka sana.